Duniani unatusikia vizuri kabisa.
Ice FM.
Oh yeah. Sasa nilikwambia kwamba TBT ya leo tupo na mwanetu Blad Key ambaye alifanya vizuri sana na ngoma hiyo hapo inaitwa Jipange, lakini Vinapanda Bei iliiteka Afrika Mashariki, ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo nadhani ni muda mzuri wa kuzungumza na bwana Blad Key mawili matatu ili tufahamu kuhusiana pia na mziki wake na vitu kama hizo hapo. Oi Blad Key.
Shwari kama kawa.
Fresh mwanangu kama kaa, unaongea na Gami D.
Oh, nipe ripoti kama ngoja nikae sehemu nzuri kidogo, maana nikisikia hivyo.
Tulia tulia hapo hapo, unasikika vizuri bana. Vinapanda Bei ni moja kati ya ngoma kubwa kuwahi kutokea Tanzania na Afrika Mashariki na ilifanya vizuri sana. Nataka kufahamu kuhusiana na maandalizi ya ile ngoma ilikuwaje mpaka inakamilika mpaka inatoka, nini tusichofahamu kuhusiana na Vinapanda Bei mzee wangu?
Nakumbuka ile ngoma ilikuwa ni 2009 kuelekea 2010, 2009 mwezi wa 8 ikiwa inaelekea 2010 ya.
Yeah?
Na chanzo cha ile ngoma ilikuwa ni ushindani wa idea, sababu kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nakaa na Tunda Man, tunaishi pamoja, yaani ninapozungumzia nakaa naye, yaani nilikuwa tunaishi pamoja, tupanga sehemu moja, yani mlango wangu unatoka mimi, anatoka yeye, tunaonana, tunasalimiana kwenye corridor.
Ndio.
Na ni mtu ambaye alikuwa ana mchango kwangu, pia nilikuwa na mchango kwake, hususan kwenye swala zima la uandishi wa nyimbo zetu ambazo tulikuwa tunazifanya kwa kipindi hiko ambacho tulikuwa tuko pamoja. Kwa hiyo yeye alipata idea ya Starehe Gharama. Baada ya kupata idea ya Starehe Gharama, tulikuwa tunashindana idea. Unajua tofauti ya muziki wa zamani na sasa hivi ni kitu kimoja. Zamani tulikuwa tunashindana kwa idea, yaani kwamba mtu amepata idea kali na bwana, na mimi naumiza kichwa nipate idea kali ya tofauti. Alafu tukishapata idea tunashindana sasa kwenye kalamu na karatasi kuandika kitu ambacho kitafika kwa jamii na kikafanya vizuri, kwa sababu naamini kwa 100% kipindi kile ilikuwa mashabiki wetu walikuwa wana upeo mkubwa sana wa kuchanganua muziki na mashairi. Basi sasa yeye alipopata idea ya Starehe Gharama, nikasema da kwamba kashanipiga bao, anza kuiandaa imekaa vizuri, na mimi huku naumiza kichwa, nikaja nikapata idea ya Vitu Vinapanda Bei. Ya, na Vitu Vinapanda Bei idea ilikujaje? Kwa sababu kuna siku tulitoka na Tunda Man na gari yake tukaenda Sheli tukaweka mafuta asubuhi, sababu tulikuwa tunaelekea Morogoro. Tumeweka mafuta asubuhi, tumeenda Morogoro, tumerudi, tumeingia Sheli tena tumekuta mafuta yamepanda. Tukakuta mafuta yamepanda, ya mafuta yamepanda. Alafu kabla tu ya kuja tena Sheli kukuta mafuta yamepanda, pia tulivyorudi kuna sehemu kuna dada yetu kuja uaga, tukisafiri tunamchukuliaga manyanya, mavitunguu na nini, korokoro kama yote. Tulipofika na mpaka yani tukishamletea hizi zile zawadi anatupikia na mama anamuondoka mpaka hizi vitu mlivyoleta mwafikie mle.
Ndio.
Unaona? Sasa tulipomletea vile vitu akasema, yani bora mmefanya kwa sababu asubuhi nimenunua kiasi fulani, imeenda jioni hivi vitunguu vimepanda, nyanya vimepanda, yani unajua vitu vimepanda. Nikasema mbona hii kitu ushaona bwana, ikawa ina rotate katika kichwa changu, lakini Tunda sijamshirikisha kwa sababu tunashindana kwenye idea.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tumefika tena tulivyomaliza pale, yule dada tukamsikia statement yake kwamba vitu vimepanda, bora tukuletea nyanya kama vitunguu na nini. Ambia sawa. Tukaenda Sheli kutia mafuta ili tuweze kurudi nyumbani. Nimefika Sheli mafuta yamepanda tena. Tunda kawa analalamika, wewe tumeweka asubuhi hapa mafuta hapa, unaambia bwana amepanda sasa hivi, kuna hii idea. Kwa hiyo ndio nikatoka nayo hapo nikasema vitu vinapanda bei kila siku.
Ndio.
Kwa hiyo nikaingia nyumbani nikatulia, nikashika peni na karatasi. Kipindi hiko tunaandika ni without mdundo, yani unachora wimbo bila hata mdundo, yani bila hata beat instrumental. Yani idea zako tu unachora, yaani unaweza yani ilikuwa inawezekana nikachora na yani niwaidie tu kwamba ile Vinapanda Bei nimeandikia kwenye feelings za beat ya Tunda Man Starehe Gharama. Yeah. Kwa hiyo nikawa naisikiliza ile wimbo, sikuwa na beat, lakini ule wimbo na instrument inavyoenda, yani yeye anaimba lakini na mimi pia naimba vitu vyangu vingine kwenye ule mdundo. Kwa hiyo nikaandika, nikapata verse moja, Ikawa sina chorus.
Ndio.
Ya, na chorus itakiwa pige Tunda, lakini kulingana na mambo akawa mengi ikashindikana. Mwisho wa siku nikaenda nimeipiga mwenyewe. Kwa hiyo idea ilianzia hapo, ushindani wa idea, na nilipata idea hiyo ikanisukuma zaidi kwa sababu ya vitu kupanda bei kila siku. Lakini Mungu alipokuwa wa ajabu, yani imekuwa ni idea endelevu, kila siku vitu vinapanda, havijawahi kushuka tena.
Sasa na okay.
Yeah, kwa hiyo idea ilianzia hapo.
Na studio ilikuwa studio gani?
Studio ilikuwa ni Magic Star. Producer anaitwa Adaex. Producer yuko mpaka sasa hivi, na lakini baadaye baada ya kufanya kazi na mimi, baada ya kutoa zile Vinapanda Bei, Jipange, kama unakumbuka kwenye ngoma ilikuwa inaitwa Jipange, jana wako unakula na nani Jipange ya nilifanikiwa kufanya ngoma nyingi Jipange na Vinapanda Bei, na kuna nyingine zilitoka kabla Vinapanda Bei. Kwa hiyo anaitwa Adaex, studio iko Sinza, inaitwa Magic Star. Lakini sasa hivi amejikita sana kwenye gospel, na ndio aliotengeneza Mungu ni Mungu ya Christofa Mwangila.
Ndio.
Na ukisikiliza vizuri ile Vinapanda Bei, kuna sehemu inakuambia we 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 baba we. Ile ni sauti ya Christofa Mwangila ambaye anaimba Mungu ni Mungu.
We.
Yeah.
Hii unanipa exclusive mwanangu.
Hiyo ni exclusive. Ni mtu ambaye alikuja studio. Kipindi mimi nilikuwa ni mtu wa na studio hapo kwa X, naamka hapo, yani kazi zangu zote nilikuwa nafanyia hapo, yani naamka hapo nafanya muziki, naamka hapo nikitoka kwenda kupambana sehemu nyingine, lakini studio ndio ilikuwa ndo maisha yangu. Kwa hiyo wao walikuja kama ni wanakwaya, walikuwa kuna chachi moja hivi ilikuwa ina kwaya yao, walikuja kurekodi album. Kwa hiyo katika kuja kurekodi album walirekodi ngoma kadhaa hivi, lakini sasa mimi kila niliposikia yule jamaa, yani walikuja wengi, walikuja kama 12 13, lakini kila nilipokuwa nasikia yule jamaa, nasikia huyu ana kitu huyu, yani ana kitu so special. Nikawa namwambia producer wangu wa X, sababu ile ni producer wangu wa X ni kama father, yani naweza nikasema amenilea kama brother, amenilea. Aliona kipaji changu akajiita karibu, akawa anakaa na mimi, unaona. Kwa hiyo pia alikuwa ni rahisi sana kunisikiliza nikimshauri kitu. Kwa hiyo nikamwambia bro, hawa ni wanakwaya wamekuja, lakini huyu kama yeye huyu Christopher huyu ana kitu, hebu jaribu kukaa naye kwa peke yake, hebu mtengenezee kitu cha peke yake tumuone anakuwaje. Akawafanyia kazi ushauri wangu, akamuita. Kuna siku walikuja wakafanya kazi wakaondoka. Akamuomba, akamwambia naomba niongee na wewe private, tofauti na wenzio wanakwaya. Akasema sawa brother. Kule alipokuja akamwambia bwana, unamwona huyu kijana wangu huyu msanii wangu, na kila siku mnapokuja mnamkutaga hapa yeye. Akasema sawa. Kuna kitu amenishauri, ameniambia wewe una kitu, wewe unaweza ukafanya muziki wa peke yako, ni kama gospel ya peke yako wewe kama wewe, kitu hicho kinawezekana. Lakini alikuwa mwoga mwoga, alikuwa hawezi kuandika. Alikuwa yeye mara nyingi, kwa sababu sikuwa anafanya kwaya, sasa ina maana kuna mwalimu wake ambaye anaandika nyimbo kila kitu, wao wakienda wanaandika sauti. Akawa ana hofu kwenye swala zima la kutunga nyimbo.
Ndio.
Kamwambia nyimbo tunaweza tukatunga, sababu huyu kijana wangu hapa ana uwezo wa kuandika. Ushaona bwana, akakubali. Akakubali. Akasema mimi ni swala kuimba sio shida, kuna mtu anaweza kunisaidia kwenye kuandika, hauna mbaya. Basi kweli siku hiyo ngoma moja ilikuwa inaitwa Tawala ya kwanza kabla ya hiyo Mungu ni Mungu. Ni Tawala. Tukamwambia hebu tupe idea, kwa sababu mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu, yeye ni Kristo. Kwa hiyo kuna vipengele naweza nikashindwa kuvijua. Nikamwambia leta kwanza idea, alafu tutakaa chini ichekeshe tuone tunaimalizaje.
Ndio.
Akaleta idea ya Tawala, akimaanisha kwamba anamwambia Mungu atawale maisha yake na atawale kila kitu ambacho yeye anakimiliki.
Ndio.
Sasa alipoleta idea tukaichekesha tukaichekesha tukaipata. Tukaandika ngoma Tawala na ilipendwa, na nakumbuka kipindi hicho kuna radio fulani ya Madini ndio nikapeleka kipindi hicho, ipeleka wakapenda, akaambia bwana hiki kitu kikubwa. Kwa hiyo akapata nguvu sasa na yeye ya kusimama yeye kama yeye, kwa sababu mwanzoni alikuwa muoga. Sasa kipindi tunafanya hiyo ngoma, kipindi tunafanya ngoma Vinapanda Bei, Na yeye ndo alikuwa tayari sasa alishamweka kwenye mifumo yetu ya pale studio.
Oh yeah. Eh.
Kwa hiyo kuna sauti zile zikawa zinahitajika katika zile za B B B B B. Umeona wewe anakwambia hii unatakiwa upige mzee wangu. Sasa inanifaa hiyo. Jaribu kujaribu kitu himo. Kapiga kitu himo inaenda, lakini akasema bwana msinipe shauri lolote kwa sababu alimsiani hapo nimefanya kitu kidogo tu hapo na kitu chenyewe nimefanya umenielekeza, kwa hiyo sistahili kupata credit. Nikamwambia no, muziki hauko hivyo. Yaani kile unachokifanya basi unastahili kupata credit yako kulingana na ulichokifanya.
Kumbe una mchango kwenye uimbaji wa Christofa Mwangila.
Tukashirikiana hivyo kwa sababu hata ukisikiliza hiyo Mungu mwetu kuna vitu vyangu mule vingi tu. Kwa sababu yeye alikuwa mwoga sana kwenye kuandika.
Mm.
Kwa hiyo kupa nguvu, namwambia fanya, andika, alafu zingatie sana, yani zingatia sana mizani. Sisi tunahitaji vina, yani muziki unaweza ukaimba tu maneno mazuri nini watu wakapenda, lakini kama vina, yani maneno ya mwisho kama hayafanani, napunguza ladha ya mtu kusikiliza kazi yako, kwa sababu anaona kama vile unaongea tu.
Mm.
Yaani kwa mfano mfupi,
Mm.
labda sisemi baya, labda kama Remmy Ongala ni mtu mmoja ambaye alikuwa na message nzito sana, anaimba sana, lakini nyimbo zake ukisikiliza mara mbili unaboreka, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hazingatii vina.
Kwamba inakuwa kama anaongea vile.
Yaani anaimba tu, lakini message inafika vizuri, kwa sababu yeye lengo lake ilikuwa ni kufikisha message, lakini message inafika vizuri, lakini mwisho wa siku vina hakuna. Kwa hiyo ile inapunguza kidogo yaani morali ya mtu kuendelea kutaka kusikiliza mara nyingi.
Ulikuja ukafanya ile Jipange ile ilituvuruga sana na yenyewe ile.
Jipange na ilikuja ile ni kisa cha kweli kabisa, na ile ni kisa cha kweli, na ile ilikuja kupitia baba yangu mwenyewe mzazi.
Hivi eh? Mm.
Baba yangu mzazi alikuwa ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa anamjalia kupata hela, anashika pesa, lakini kuna vitu ambavyo walikuwa, lakini simseme kwa vibaya, tunazungumza hivi kwa motivate watu wengine na kuwajenga wengine.
Okay.
Simseme vibaya kwa sababu baba yangu ameshatangulia mbele za haki na Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa ni mtu ambaye katika ukoo wetu yeye ndio alikuwa amebahatika kupata bahati ya kushika pesa.
Mm.
Lakini sasa alikuwa na vitu vingi sana. Yaani hela yake alikuwa hawazi. Yaani na yeye nikasema kwamba jina lake ni Awazi.
Mm.
Jina lake ni Awazi. Na pia hela yake alikuwa yaani yeye Awazi.
Ndio.
Majina haya jamani yanaumba. Tuwe makini na majina.
Kweli.
Mimi naitwa Juma Awazi Mohamed. Baba yangu huyo namsema hapa alikuwa anaitwa Awazi.
Eh.
Kwa hiyo na hela zake yeye alikuwa Awazi.
Yaani anatumia ovyo ovyo.
Kama tuje ovyo sasa kuna kipindi akapata matatizo. Unaona sasa ikawa sasa unajua ndugu anakuangalia, kuna muda mwingine atakuibia matatizo akawasaidia nini, lakini ukishakuja kupata matatizo hapo ndio mtu wa kwanza kusema, na kuna wengine kweli kwa umewakosea kwa sababu hujawapa msaada. Kwa na wenyewe pia kuna neno watakupa kwamba lakini kwa na hela zako hapo kuna watu wengine ambao walikuwa wananufaika. Wakati hao ambao walikuwa wananufaika na pesa zako sasa hivi umekwama kupata kitu. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ile kitu ile nikaa naisoma ile cycle nikaa naiangalia, huyu ndio wangu, alafu changamoto nyingi ile kuangalia, okay, napaswa nifanye kitu. Ushaona, na ile ngoma nilipotoa, adui wa kwanza wa ule wimbo alikuwa ni baba yangu mzazi. Inawezekana kwamba alienda sana kupitia baba yangu kwa sababu alikuwa haipendi, yani alikuwa anaiona kabisa ni yeye. Na alishakuja kuniambia kwamba mwanangu, yani unaitwa kwanza mimi nakwambia alisikia sana msanii mzuri, lakini baada ya kutoa Jipange akasema hamna msanii humu.
Mm.
Hamna msanii humu. Anaimba nini? Nini unajua vile. Lakini kisa nikaja kugundua kwamba kwa sababu ni kitu ambacho kinamuhusu, alafu hakimuhusu kwa uzuri, kinamuhusu kwa ubaya. Ya, sasa hichi kitu kilinipa nguvu ya kusema kwamba kumbe ninachokifanya kinafika kwenye jamii na ninaigusa jamii, kwamba anaelewa kwamba kabisa kwamba huyu ni mimi, hiki kumbe kiko hivi kiko hivi, na naamini kabisa kwamba kuna watu wengi ambao nimewasaidia kupitia ngoma ya Jipange, sababu unapata pesa Unaona kabisa kwamba kuna mamba mmoja aliimba Vinapanda Bei anaitwa Blad Key, aliimba kuna wimbo mwingine anaitwa Jipange, kwamba hii hela nimeipata, nikiichezea hii kesho nitakuja kusumbua watu. Unaona? Kwa hiyo nipo katika vichwa vyao, wanafikiria kwamba ndio ni vitu ambavyo vinaishi leo mpaka kesho kutwa.
Hivi kwani zamani mlikuwa mnafanya vipi kuachia ngoma na kufanyia promotion, na nini ambacho kinashindikana kwa kipindi hiki kufanya kama mlivyokuwa mnafanya zamani?
Ya utaratibu kiukweli umechange. Zamani kulikuwa hakuna TikTok, zamani kulikuwa hakuna Instagram, zamani kulikuwa hakuna nini hata WhatsApp, maana ilikuwa ni Facebook, kulikuwa kuna pia email, kulikuwa pia kuna YouTube. Na YouTube wenyewe pia ilichelewa kidogo. Mwisho. Kwa hiyo sisi zamani promotion zetu tulikuwa tunafanyaje? Unafanya ngoma kali, unaenda kwenye media ambayo ni radio, na kama ni video basi unaenda kwenye TV station. Na watu walikuwa wanapataje email? Kwa sababu naamini kabisa, yani sisemi kwa ubaya au sisemi kwa yani kwamba kujimwambia kwamba yani sija kutumia hiyo kazi ya kipepeo, lakini imekufikia kwamba ni digitali. Tofauti na zamani ilikuwa hivyo. Zamani ilikuwa ni lazima kazi yangu mimi, lazima wewe kama ni mtu wa media lazima ulikuwa unakutana naye kwenye email yako, na kitu kikubwa kilikuwa kwa mtu yeyote ambaye yuko katika media ilikuwa ni lazima awe na email, kwa sababu sisi tulikuwa tunatuma kazi zetu kwenye email. Lakini tofauti na sasa hivi, sasa hivi vitu vimekuwa rahisi sana. Tuseme ukweli, muziki sasa hivi umekuwa rahisi kwa sababu watu wana platform nyingi za kufanya muziki wao kwenda mjini na watu kujua na wao kujipatia kipato kupitia muziki wao. Kuna Instagram, kuna TikTok, kuna Facebook, kuna WhatsApp, kuna platform hizi ni Boomplay, na nini, vitu vyote hivyo watu wanavitumia kufikia muziki wako au kusikiliza kazi zako. Kipindi kile ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa ni rahisi kwa sababu love ilikuwa ya kutosha, kwa sababu kama mimi nimetoa kitu kizuri, ilikuwa ni lazima mtu akipambanie kitu changu, akitendee haki kitu changu, kwa sababu nimefanya kitu kizuri. Lakini sasa hivi tofauti, tumepata nafasi ya mziki kuwa rahisi kufanya kwa sababu platform ziko nyingi, lakini love ya wasanii hakuna. Kila mtu anaangalia, wengine wanaita maokoto, kila mtu anaangalia maokoto na kitu kinachomuhusu. Yani tumekuwa wabinafsi sasa hivi. Wakati zamani ilikuwa mimi na CD yangu, na CD yangu ina nyimbo zote, ina ngoma ya Usanii Machozi, na nyimbo ya 20%, na nyimbo ya That's Business, na nyimbo ya Destinaso, na wimbo wa Kibuo, na wimbo wa Rich Mavoko. Na yeye pia katika CD zake ana ngoma yangu, ana ngoma ya Zamani, ana ngoma, yani kwa wote tulikuwa tunashiriki na tulikuwa tunapata nafasi pia ya kukaa pamoja. Unaona? Naweza nikampigia simu Mavoko, bwana, ndugu yangu uko wapi? Tulikuwa tunaitana pacha. Pacha uko wapi? Niko tu bwana, nakuja. Naenda, tunakaa, tunashauriana, tunapiga story, ananisikiliza project yake ambayo inataka kutoka, namsikilizisha ya kwangu ambayo inataka kutoka, tunashauriana, mwanangu, hii project iko poa, lakini kuna kitu hiki na hiki naweza kakirekebishe. Kama inawezekana pande za sasa tukakirekebishe kikae sawa, ili ukitoa isiwe na walakini. Unajua inapendeza sana unatoa ngoma lakini mtu haweki ile kitu kwamba hii ngoma kali, lakini ile lakini haitakiwi katika kazi. Unaona? Sasa anakuja anakuambia bwana Mavoko ananiambia hii ngoma kali lakini hiki. Sasa ile lakini tunataka tuitoe. Tunajikuta tunainuka kwa tumeenda studio, labda kama ni kwa Mazuu, tunaenda bwana wewe tunataka turekebishe hichi. Tunarekebisha, tunafungua project. Hata maproducer pia walikuwa wako love. Yaani wana love na sisi kwa sababu wanapenda tunachokifanya. Ushirikiano wetu, umoja wetu, na ile ndio ilikuwa tunafanikiwa. Hata ukiangalia kolabo zamani zilikuwa ni za kutosha, tofauti na sasa hivi. Yaani mimi naweza nikasema nataka nifanye kolabo na Rayvanny, Rayvanny anaona huyu nikifanya kolabo na mpandisha, anaenda hewani kwamba tufanye kitu cha pamoja, mashabiki wangu wanajichanganya na wakwake, wanakuwa kitu kimoja, wakwake wanajichanganya na wako kitu kimoja. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni inongwa kwamba yani wanajua kwamba shabiki wako akija kwangu mimi ni hela, yaani kwamba sasa hivi kila shabiki ni hela. Ndio shida inakuja hapo. Sasa hivi hakuna upendo, hakuna ushirikiano. Ndio maana sasa hivi kidogo mambo yanakuwa magumu.
Hapo kwa Rich Mavoko, Rich Mavoko alikuwa mwanao sana mzee.
Sio alikuwa mwanangu, yaani ni mshikaji wangu kabisa yani.
Yaani ni mshikaji wangu sasa hivi ni sio muongo. Hatujapiga story kwa miezi kama mitatu minne hivi, na nikupitia changamoto kwa sababu kuna kazi ambayo nilifanya naye, tulikuwa record label moja PMM, kama ulishawahi kusikia PMM. Yeah, tulikuwa wote mimi na yeye. Mimi nilikuwa ni mwenyeji wake kwa sababu yeye alikuja alinikuta, na kwa sababu ni washikaji tukasaidia tufanye kazi moja, tukarekodi, tukafanya kurekodi kwa bidadi, lakini mwisho wa siku yeye alizungumza na management yetu, alikuwa mtu wa kwanza kupishana kauli na management yetu ambayo tulikuwa. Kwa hiyo hiyo ngoma ambayo tulikuwa tumefanya ni kweli aliandika yeye, na kwa sababu hiyo ngoma alinipa mimi zawadi katika birthday yangu. Ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Mavoko akaniambia, wewe ndugu yangu, pacha wangu wa miaka mingi, tunafanya vitu vingi, naomba nikupe zawadi. Zawadi yangu mimi naomba nikupe wimbo ambao tutaufanya wote mimi na wewe. Nimeurekodi huu hapa wimbo kama demo. Verse ya kwanza hiyo ishike wewe uimbe, verse ya pili nitaimba mimi, chorus kila mtu atajiimbia mwenyewe. Nikasema fresh, ila anachotakiwa kukifanya ni kwenda kulipia Wabidadi, kwa sababu hawezi kuandika wimbo tukauimba wote alafu na yeye akaulipia yeye tena, na kwa kweli nikasema bwana, kwa zawadi yako na nashukuru, na hapo hicho ulichokifanya ni kikubwa, na kushukuru ndugu yangu kweli. Nikawasiliana na Bidadi, akataka hiyo hela ambayo ameitaka, na kwa bahati nzuri nikampatia, tukarekodi, nikafanya verse ya kwanza na chorus nikajiimbia ya kwanza, na yeye akafanya verse ya pili na chorus ya pili akaimba yeye ya mwisho. Ngoma maisha ilikuwa kali, tukafanya process za kwenda kushuti, lakini mwisho wa siku zile process za kwenda kushuti na kumwachia ule wimbo ulikanganyika baada ya yeye kuzungumza na management yetu ambayo tulikuwa wote. Kwa hiyo alichokifanya yeye, akaingia studio kwa sababu Abidadi ni mshikaji wake na ni mtu wake wa karibu, na muda mwingi, yani hapa tunapozungumza unaweza kukuta Mavoko yuko na Abidadi wako pamoja sasa hivi hapa tunapozungumza mimi na yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi rahisi kwenda kufuta voko zangu, akatia voko zake yeye na wimbo akaweka kushuti South Africa na akautoa pasipo mimi kujua, na wimbo unaitwa Ndo Maana.
Okay, kwa maana hiyo jamaa alikufanyia dhuluma kwenye hiyo ngoma.
Mimi ngoma ndo nililipia na ilikuwa na haki nayo pia.
Okay, haina noma. Sema ongea na mashabiki zako mzee, maana watu wengi sana wanahisi kwamba Blad Key huenda alikuwa ameacha mziki, hawaelewi uko wapi, unafanya nini. Hebu waambie kitu.
Hapana, kuna lugha moja nzuri tu ambayo naweza nikaongea nayo na ukaelewa vizuri. Sijaachana na muziki, bado naendelea kufanya, lakini kikubwa ni push, ile push ya kupush kama tulivyopush Vinapanda Bei na ngoma zingine ambazo zimefanya vizuri. Ile push imekuwa tofauti kwa sababu sasa hivi majukumu yamekuwa mengi, muziki umechangamka, wasanii wengi. Mimi sasa nikatoa ngoma leo, kumbe wewe mashabiki wangu yani hawako makini na mimi, yani hawana umakini na mimi kwa sababu walishajiwekea ile kwamba huyu bwana huyu yuko kimya, lakini kumbe sipo kimya. Yaani kwa mfano tu mfupi, sasa hivi kama kuna shabiki wangu wote ambaye ananisikia, yani aingie tu YouTube aangalie, aandike tu Blad Key, atakutana. Kuna ngoma nimezitoa mpaka mwaka huu wenyewe kuna ngoma nimetoa. Kuna ngoma mpaka Singeli nimefanya, kuna ngoma inaitwa Pesa Tamu Singeli, ni ngoma kubwa kwani hata wewe ukitoka hapa sasa hivi ukiingia katika akaunti yangu ukisikiliza hii ngoma ya Singeli, kuna ngoma inaitwa Pesa Tamu, utasema kwamba da bwana huyu jamaa kweli ana kitu na uwezo kubadilika kufanya kitu chochote kile na mtu akapenda. Kuna ngoma nilifanya na Bright, ushaona, inaitwa Niahidi, ushaona, ni ngoma moja kubwa sana ambayo nilifanya na Bright.
Okay. Ninayo. Ndiyo nayo. Sure, sure.
Kuna ngoma ambayo ina video pia, ndio video yangu ya mwisho kutoa, tangu nimetoa hiyo sijatoa video nyingine yoyote, inaitwa Tamu. Ni ngoma moja kubwa tu, ukisikiliza unaona kabisa bwana mwamba. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasema kwamba yuko kimya, acha muziki huyo anifuatilie. Na ili uwe shabiki wangu basi inabidi upite pite katika akaunti zangu uangalie, utaona kabisa kwamba bwana huyu jamaa tuko pamoja naye, lakini kuna kapawa fulani anakakosa. Na hiyo pawa ni pawa ya pesa, kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa biashara kubwa, lazima utie pesa ili uweze kupata pesa.
Sawa, mwenyewe nimefuatilia na hizo ngoma ninazo. Mfano kuna ile ngoma ya Singeli ni kali sana. Umefanya na yule jamaa anaitwa Mani nani sijui yule.
Manchebe.
Manchere.
Yeah. Yani ni ngoma moja kubwa sana, ina kitu mule ndani kwamba yani ni motivate watu, yani kwamba nimewapa inspiration kwamba wewe natakiwa tuitafute pesa iliko hapo, na tunatakiwa tukipata pesa tuitumie pia.
Okay, waambie sasa hawa mashabiki zako labda wakikuhitaji bwana Blad Key wanakupata vipi? Maana majina yamekuwa ya uzungu, wewe umeweka Kiswahili sometime na vitu kama hizo.
Ya mashabiki wangu siku zote sijawahi kuwabeza wala sijawahi kuwatupa wala sijawahi kuwazungumzia kitu chochote kibaya, kwa sababu najua hapa nilipo, yani wao ndo wananifanya mimi nipo, kwa sababu hata mikakati zangu zingine ambazo nazifanya lakini bado zinahusiana na sababu yao wao. Kwa hiyo tunapishana tu, labda kama hivyo ulivyoniambia jina. Kuna ngoma moja nilitoa ilikuwa inaitwa Trumpet, kuna mtu aliniambia badilisha jina kidogo, weka Golden Key. Unaona, nikatoa ngoma moja ilikuwa inaitwa Trumpet, lakini ilienda kwa jina la Golden Key. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tunapishana pishana tu hivi kidogo, unaona, lakini mwisho wa siku bado tuko pamoja. Kwa hiyo sasa hivi akaunti zangu zote, iwe za kwenye digital platform, iwe ya kwenye Instagram ni BLAD. Ushaona kama Instagram hapo utaweka underscore na Z. Alafu YouTube unaandika kama ilivyo BLADKEY, ushaona Y. Hapo unanipata Blad Key. Kwa hiyo platform zote ngoma zangu zipo na sehemu zote ngoma zangu zipo, mpya za zamani zote mtakutana nazo.
Mimi nilikuwa ni mmoja kati ya mashabiki zako, ila ukaja ukapotea, sijui ilikuwa ni nini ambacho kilitokea hapo katikati. Na kuna watu ambao wanasema kwamba kuna watu ambao huwa wanashusha baadhi ya wasanii. Kwako sijui nini ambacho kilikupata Blad Key.
Unajua katika maisha kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvizingatia. Cha kwanza unatakiwa kuzingatia nafasi yako. Yaani huku katika, yani kwanza inatakiwa kwanza sio kuzingatia, kwanza unatakiwa ujue nafasi yako, yani position yako, unamaanisha wewe umesimamia wapi. Na unatakiwa ujue kwamba Mungu amekupa nini kwa ajili ya kutafuta riziki, na Mungu amekupa nini kwa ajili ya kuonyesha umma kwamba Mungu kuna kitu amenipa. Unaona? Lakini mara nyingi nikiwa nikiongea na watu wanakuwa wakiappreciate kwamba nina kipaji, na mimi mwenyewe kuna wakati najiona kabisa kwamba ni kweli nina kipaji na nadeserve kupata nafasi ambayo watu wengine wanapata, lakini kuna vitu tunajiuliza muda mwingine, why kama kweli nina kipaji na watu wana appreciate na nikifanya kitu watu kinawagusa, why sipati nafasi ambayo watu wengine wanaipata? Kwa hiyo tunarudi tena tunamwachia Mungu, kwa sababu yeye ndo ametupa hivyo vitu vyote na yeye ndo anatoa hizo nafasi, kwa sababu kila mtu naamini anashuka anafanikiwa kwa sababu ya mipango. Ni kitu ni project ambayo Mungu mwenyewe ameshaipanga katika maisha yako kwamba bwana wewe utakuwa ni wa kufanikiwa kwa kupitia hichi, na wewe utakuwa wa kufanikiwa kupitia hichi, na wewe utafeli kwa kupitia hichi, na wewe yaani kila kitu Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hiyo mimi sipendi kumpa mtu lawama kwamba labda kuna mtu anamfanyia hujuma au kuna watu labda hawanipendi. Mashabiki nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki huwa wananisapoti hata kwa udogo huo, lakini mimi nakuwa ni mkubwa, kwa sababu yaani huwezi kuwa kujua kwamba hiki ni kidogo, lazima kuwa kuna mtu ana kikubwa, wewe unajua kwamba hiki ni kidogo. Lakini hivyo vitu vyote Mungu ndo anagawa. Kwa hiyo mimi ninaamini kwenye kipaji changu na ninakomaa katika kipaji changu na naendelea kufanya kama Mwenyezi Mungu atakuchukua pumzi yangu, lakini sijakata tamaa na wala sisemi kwamba siwezi na wala si mnyonge kwa sababu niko hapa na watu wanaelewa kwamba nina kipaji. Yaani naamini kabisa Mungu ndo amenipangia hichi.
Sawa sawa jamangu, mimi nashukuru sana mwanangu, pamoja sana ise.
Pamoja sana. Naamini wewe utakuwa mtu wa kwanza kuicheza katika kusini nyanda za juu.
Eh bwana, naitaka hiyo ngoma.
Pamoja kaka yangu, tuko pamoja.
Oh yeah, pamoja pamoja sana, nashukuru. Poa poa. E bana, ni Blad Key miongoni kati ya wasanii ambao wamefanya makubwa sana kwenye game. Nadhani umemsikiliza kwa uzuri sana. Inabidi tulipe bill pia kupisha harakati zingine ziendelee.
Walete.
Walete!